Bwana, mambo vipi bro?
Kama kawaida ndugu yangu, fresh kabisa.
Uko fresh kabisa. Dhidi ya KMC leo.
Ni kweli tunahitaji pointi 3 kutoka kwa KMC ili tuweze kuweka gepu zuri dhidi ya mtani wetu. Kwa hiyo nikwambie tu tunaingia humu ndani tukiwa na uhakika kifua mbele, hakuna kutuzuia kwenye ligi hii. Kwa hiyo tuna uhakika kwenda kuchukua pointi 3 humu ndani.
Moja ya timu ambayo huwa inawazuia sana ni KMC. Mmejipangaje leo kutoa vibe ili timu yenu ipate matokeo?
Hilo kwanza nadhani viongozi wanalitambua, mashabiki wa Yanga wanajua hatujai kuwa mechi rahisi na KMC. Hii ni mechi ambayo tunaenda kuitolea macho. Sisi hatuangalii mechi za mbele kabla hatujamaliza mechi ya nyuma. Kwa hiyo sisi tunaiangalia KMC sababu tunajua ni timu ngumu na tunaenda kupambana nao ili tuweke alama ya pointi 8. Inabidi KMC afya ziache 3, tuwe na gap la pointi 8. Kwa hiyo nikwambie tu ni mechi ngumu ngumu, lakini mimi naamini kwa kuwa na wachezaji wazuri ambaye hauwezi kufananisha na wachezaji wote kwenye ligi kuu ya Tanzania, naenda kuchukua pointi 3 hapa.
Na mashabiki wao wanajinasibu sana leo kuwatuliza hapo nani hapo wakiwa na vibe. Kama unavyowasikia wanavyoimba hapo ndivyo ambavyo watakavyofanya hapo ndani. Pengine hii inaweza pia ikawa sababu ya kuwazuia.
Hii niwaambie tu mashabiki wa KMC, hii sio mara ya kwanza. Huwaga tunakutana nao sehemu nyingi sana. Kushangilia kama hivi kabla ya gemu ni vibe kwa wao, lakini naamini baada ya gemu hautawaona wao. Utaona mashabiki wa Yanga kwenye media wakitamba. Kifo chao kipo pale pale. Acha washangilie gemu haijaanza, lakini gemu itapokuja kumalizika utamjua mbabe ni nani.
Sare jana ya 1-1. Simba Sports Club dhidi ya Azam. Inaweza kawa gap pia hii ya kumwacha mtani leo.
Na ndio maana naziangalia sana hizi alama 3 hapa. Nitakapochukua hizi alama 3 tutakuwa na gap la pointi 8. Kwa hiyo Simba najua kwamba hizi 8 ni bado ni ndogo sana. Mimi nitamaliza ligi nikiwa namuongoza zaidi ya pointi 13 au 14. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba hizi tunahitaji alama 3 ili tuweke gap la pointi 8 zikiwa zimebakia mechi 7, sababu yeye ana 3 zetu. Kama zitakuwa 8 ukiongeza na 3 zetu zinakuwa 11 na atadondosha hapo mbele mechi ya Namungo zinakuwa 13. Kwa hiyo nikwambie tu kwenye makaratasi ninayo kabisa, naona kwamba tutamzidi, tutachukua ubingwa tukimzidi pointi 13 mbele. Na nimefurahi sana sababu niliongea kwa waandishi wa habari kwamba mimi ni shabiki wa Azam ukiacha Yanga Afrika. Ndio sehemu yangu ya kazi na ndio timu yangu ya ofisini. Niliombea kila laheri na wametimiza. Na ndio maana jana naona hata walivyokosa pointi 3 lakini wamewadondoshea Simba pointi 2. Mimi nimefurahi sana. Ongezi kwa Dube.
Wakumbushe unaitwa nani bwana?
Naitwa Mudi Yanga, mzee wa Element.
Pamoja sana Mudi Yanga.
Hamna taabu ndugu yangu.
Poa poa.